Kupata nafasi ya kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka kwangu.
Ndiyo.
Tangu wiki iliyopita nimemwona Mungu na nikasema nisiache kumshuhudia Mungu. Kwa majina kamili naitwa John Fabian Mfoi, kwa wasionifahamu.
Ndiyo. Ndiyo John.
Jina langu maarufu ni AJ Plus. Namshukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Ninakiri kila siku madhabahu hii haikuja hapa kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mimi naitumia vizuri na viona na namuona Mungu akinibariki.
Amen. Amen. Na wewe mwambie jirani yako ni kwa ajili yangu.
Kwa
Hallelujah.
hiyo mimi ni namba moja wa mnufaika. Kama kuna wanufaika wa madhabahu, mimi ni mnufaika wa madhabahu hii. Nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii.
Amen.
Namshukuru Mungu, baada ya siku ya wamama tulitoa sadaka, na mimi na familia yangu na ofisi tulitoa sadaka pia ya shukrani. Ilikuwa ni mwezi wa 6, Lakini namshukuru sana Mungu, baada ya kuingia tarehe 1 mwezi wa 7, Mungu amenipa kibali na kuongezeka katika kazi.
Ndio.
Huko Iringa tumepata tenda ya walinzi 16 na tayari imeshaanza ndani ya kiwanda cha Wahindi cha Tanganyika Plywood.
Ndio. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mwambie jirani yako na wewe hatua yako ionekane kwa jina la Yesu. Mwambie kwa sauti, nenda viwango vingine. Amen.
Ninamshukuru Mungu na ninaona kabisa walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo.
Amen.
Mimi nimeamua kumshinda shetani kwa ajili ya ushuhuda wangu, na sadaka niliyoitoa leo ndio imeweza kuwa matunda mazuri.
Ndio. Amen.
Leo nimeweza kuona ushuhuda na Mungu amenitendea.
Ndio.
Amenitendea zaidi ya vile ambavyo nilikuwa niko ninawaza au vile ambavyo nilikuwa naona. Mungu ni mkubwa na kwangu nimemuona Mungu kabisa, kwa sababu watu wengi ambao tulikuwa nao kwenye maombi tangu tunaanza mpaka leo, kweli namshukuru Mungu nimebaki na ninamuona Mungu ndani ya madhabahu ya Jerusalem.
Amen. Amina. Amen.
Sasa hivi nina kazi Iringa, kazi Morogoro, kazi Bukoba, Dar es Salaam na naenda Babati.
Yesu makofi ya shangwe. Wangapi tuliomba pamoja kwa ajili ya kupanuka kwa huyu mwanaume? Na wewe upanuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu zaidi ya kumshukuru ninasema Mungu ni kweli nimemuona, ni kweli amenitendea na ni kweli ninazidi kumuinua, kwa sababu hata ofisi yangu sasa watu tumekuwa tunajua tuna nafasi gani na tunafanyaje kazi.
Kweli kabisa.
Mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kwa stress, lakini kumkabidhi Mungu kazi zetu, naona basi kazi zimekuwa za baraka na tunafanya kazi kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe anatuongoza tuzifanye.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa madhabahu ya Jerusalem na nimemuona na nazidi kumuona.
Amen. Amen. Pe Yesu makofi. Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Tunasimama pamoja naye na ushuhuda wake, kuziba masikio ya ibilisi na kupasua macho yao, wasimuone mtu huyu, wakigeuka tu akute yuko ng'ambo ya pili. Asante kwa sababu umembariki na atapanda na atafanikiwa katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Amen. Ehe, nani wa pili wa kumtukuza Mungu kwa ushuhuda? Ehe, mpeni mic. Amen. Mrekebishie mic chapu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kuanzia kipindi nimekuja mahali hapa madhabahuni.
Ndio.
Namshukuru Mungu kuanzia mwezi wa 6 mpaka siku ya leo, tena mwezi wa 6 tuna mwaka mmoja.
Amen.
Namshukuru Mungu. Niliandika maombi kwa ajili ya kaka yangu arudi nyumbani kwa sababu alikuwa amekimbia nyumbani.
Ndio.
Amekuja na mwingine mdogo wake amekuja. Namshukuru.
Yesu makofi ya shangwe. Na wewe biashara yako ilipotea itakuja kwa jina la Yesu. Ile hela uliyokuwa unaitafuta na wewe itakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ulichokuwa unatafuta utakipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako na wewe upokee kwa jina la Yesu.
Wewe upokee kwa jina la Yesu.
Ehe.
Namshukuru Mungu. Baba, uliniombea kwa ajili nilikuwa na kitu cha kuninyonga mahali hapa kina miaka kama 5.
Ndio.
Na kitu kingine kilikuwa kinatembea mgongoni, lakini sasa hivi nimepona, nimekuwa huru.
Sasa hivi umepona. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mrembo wa Yerusalemu. Na sasa nitakuombea uolewe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu naona kijana anakuja anataka aongee na wewe lakini anasita. Au hutaki kuolewa.
Unaona, amekuja mpaka amesimama hapa, anataka aongee na wewe lakini akasita. Kwa nataka kuomba kuondoa hiyo namba 6 ili ije namba 7. Unajua namba 7 maana yake nini? Ukamilifu. Kwa hiyo tuondoe namba 6 isimame namba 7 ili ikamilishe hitaji la moyo wako. Najua hata wewe unataka, si ndio? Funika macho tumshukuru Mungu kwa kupona kwako na pia kwa ajili ya hilo hitaji. Baba, asante kwa sababu ya mjakazi wako. Asante kwa sababu ya kumponya kile ambacho kilikuwa kinamnyiga, kimenyigwa kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kinamnyiga kimepigwa kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa hakitarudi tena maisha yako yote. Na mgongo wako wote uko huru kwa jina la Yesu. Wewe namba 6 toka mbele ya mtu huyu. Ile namba 6 naifuta kwa jina la Yesu. Ile namba 7 ikasimame juu ya maisha ya binti huyu. Na ukamilifu wa hitaji la moyo wake ukashuke. Baba, asante maana umembariki na utamjalia familia njema ya baraka katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Pe Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya ushuhuda. Wapendwa, tuishie hapo jamani, si ndio? Au kuna mwingine anataka kuja spidi? Tuishie hapa, alafu Jumapili ijayo ni wewe. Mwambie jirani yako Jumapili ijayo ni wewe. Nina dakika chache kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka leo tuombe. Kuna vitu naviona vikiwarudia watu. Tumewaombea mapepo yakatoka, lakini naona mengine yanawarudia watu. Na wewe ulikuwa na hitaji lako umelipata, lakini likatoweka. Nitaomba kwa ajili yako. Naona pia biashara ya mtu ambayo ilikuwa imefanikiwa sana lakini inadorora. Hata maisha ya mtu mwingine ya kiroho ilikuwa inapanda lakini naona sasa inashuka chini. Kwa nitakapozungumza juu ya watu wawili wa kwenye Biblia, wewe ambaye umesikia hili tangazo, umesikia haya maono, umesikia haya maneno, utakuja hapa madhabahuni tuombe pamoja na wewe. Kama umewahi kuombewa kwenye hili kanisa ukapagawa mashetani yakatoka na yaona yakikurudia taratibu sana. Kwa hiyo utakuja kusimama hapa tuombe. Na kama unahisi kutembelewa kwenye mwili wako na kitu chochote kwenye mwili wako, iwe siafu, iwe maruerue, ndoto mbaya, maono mabaya, usingizi wa mang'amung'amu ambayo ulali vizuri, biashara iliyodorora, kazi ambayo haijasimama vizuri na yumba yumba, na hauna kazi kabisa, utasimama hapa tuombe pamoja na wewe. Nisaidie kusema amen. Fungua kitabu cha Hesabu ili tusome kwanza neno la Mungu kabla ya kuomba juu ya watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Kalebu na Daudi. Tazungumza kifupi tu alafu tutaomba. Haleluya. Hesabu 13:30. Tumishi tusomee Hesabu 13
Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 30.
mstari wa 30. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa.
Caleb akawatuliza watu waliokuwa wanahaha, waliokuwa kwenye kampeni, waliokuwa wanasukumana, waliokuwa wanaongea mengi, waliokuwa na makelele, waliokuwa na mawazo tofauti tofauti, waliokuwa na mawazo tofauti, waliogeuka ile nia ya Mungu ndani ya Musa. Maana nia ya Mungu, Mungu aliweka ndani ya Musa. Akawaambia, nenda ukawatoe wana wa Israeli kutoka Misri waende Kanaani, nchi niliyowachagulia kama urithi wao, mahali pao pa baraka, mahali pao pa mafanikio, mahali pao pa neema. Lakini baada ya kwenda kufanya upelelezi wakakuta nchi nzuri, lakini kulikuwa na watu magiant wakubwa ambao wakutisha, na wale watu wengine wakawa wanahofu, wanaoga, hawaamini kwamba wanaweza kuwapiga wale watu wakarithi ile nchi. Hawaamini kwamba ile nia ya Mungu ndani ya Musa itatimia, kwa sababu nchi ni nzuri, imejaa maziwa na asali. Lakini kuna watu, kuna magiant, kuna watu, kuna maadui wakorofi, wakali, wakubwa, wanene, silaha zao za kutisha. Kuna farasi, kuna majeshi ya adui, hatuwezi. Wakaanza makelele, wakaanza fujo, wakaanza kunong'ona, wakaanza maneno, wakaanza kinyume, wanataka warudi Misri, hawawezi tena kuvukia ile nchi wakaitawala. Lakini akasimama shujaa moja, Hebu sema shujaa moja.
Amen. Shujaa mmoja Kama mimi.
Hebu sema kama mimi. Haleluya.
Amen.
Ni nani huyo shujaa? Inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu. Haleluya.
Amen.
Akasimama akawaambia watu tulieni.
Akasema na tupande mara.
Akasema tupande. Manake walikuwa wanasema hatuwezi, lakini huyu mwanaume akamwambia sasa nyamazeni kimya, tulieni. Tupande mara, manake tuwaendee, manake tuwaijie, manake tuwakabili, manake tuwaangalie uso kwa uso, manake tuwateke, manake tuwapige, manake tuwanyang'anye walicho nacho ije kwetu. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Ehe.
Tukaitamalaki maana tuweza kushinda bila shaka.
Tukafanyaje?
Tukaitamalaki maana tuweza kushinda.
Mwambie jirani yako kwa sauti, tukafanyaje?
Tukatamalaki.
Manake tukatawale. Manake tukawapige na kuwanyang'anya na kutawala. Kama ni shamba liwe letu.
Amen.
Kama ni ng'ombe wawe wetu.
Amen. Amen.
Kama ni mzinga wa asali ya nyuki iwe ya nani?
Ya kwetu.
Kama ni migodi ya dhahabu, kama ni ya tanzanite, kama ni ya ruby, kama ni amethyst, kama ni rhodolite.
Ya kwetu. Ya kwetu. Ya kwetu. Ya kwetu. Ya kwetu.
Nisaidie kwa sauti kusema ya kwetu.
Ya kwetu.
Sema tena kwa sauti, ya kwangu.
Ya kwangu.
Maana tukishatamalaki kwenye ile nchi tunagawana. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wazazi wetu walipokuwa wanaenda kuwapiga Wasonjo na Wasukuma kwa nyang'anya ng'ombe. Kuna Msonjo humu ndani? Kuna Msukuma humu ndani? Ye, kumbe kuna Msukuma. Tusamehe kwa sababu tulikuwa tunagombania ng'ombe. Lakini si tumeokoka. Nilikuwa kati ya viongozi walioenda kwenye kikao cha mwisho mwisho pamoja na Lowassa na kiongozi mmoja wa kule Kenya. Kijana mmoja, mzee mmoja alikuwa anaitwa Loitiptip. Alikuwa kiongozi mkuu sana wa Masai kule Kenya. Kutoa maamuzi na kufanya maagano ya makabila haya kutopigana. Kwa sababu tulikuwa sisi wa Masai tukiwapiga Wasonjo au Wasukuma tukiwanyang'anya ng'ombe, tunawavukisha mpaka, tunapeleka kule kwa Loitiptip kule Kenya. Mpaka leo hizo njia bado ziko, Rongai, njia za Meto kuwapitisha ng'ombe. Lakini ilikuwa moja wao wa kuwapatanisha na kuomba ili tusigombane tena. Kwa sababu sisi wa Masai tulipelekwa porini tukanyweshwa madawa yale kama bangi. Kuna aina fulani ya dawa ukinywa kuliko bangi, wanaita senyi. Ikichemshwa inatokota hivi, alafu ikipoa inaendelea kutokota yenyewe. Sasa tunakuja baada ya kula nyama yenye mafuta, unapuliza ile pofu. Kwa sababu tunachimba tu ardhi, tunaweka ngozi. Hatuna bakuli, hatuna sahani, hatuna chungu, hatuna chochote. Kwa hiyo unachimba ardhi, unaweka ngozi, ndio unamwagia ile dawa. Ikichemka hivi unakuja unapuliza yale mapofu, alafu unafyonza ule mlenda, maana ina ndani yake ni mlenda, maji maji yake. Ikiingia akilini humu, simba unamshika hivi hivi, simba wakati ule, inaenda inafuta ule uoga. Ndio maana wanasema Wamasai ni wakorofi, yaani inafuta ule uoga. Bunduki unaenda ya polisi unashika kule kwenye mtutu wa bunduki unaishika hivi, hakuna hofu. Sime mtu anataka kukati, unamwangalia tu hivi. Tunaona hii ngeu, nilikuwa nawaangalia ile rika kubwa hivi mpaka wakanipiga ngeu hii hapa. Ukorofi wa Kimasai kutokana na madawa ya kunyweshwa kwa ajili ya kwenda kuwapiga wenzetu, kuwanyang'anya ng'ombe. Na kule sasa tukishakunywa ile dawa, wazee wanakuja wanatuangalia, wanatuambia mnasikia wanangu? Mkikuta ng'ombe kwenye kabila lolote, uje ameiba kwetu. Kwa sababu sisi tumetoka kwenye tumbo la ng'ombe. Yaani ng'ombe ametubeba akatuzaa, ndio tukaanza kuimiliki ng'ombe. Kwa hiyo ukikuta kwa mzungu, kwa makabila yote, huwa rudisha ng'ombe nyumbani. Hiyo kichaa ikaingia kwenye akili. Kwa hiyo nilikuwa moja wao kwenda kuambia huo ni uongo. Nisaidie kusema amen. Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Tukapatana, tukawa pamoja. Kwa sababu ilikuwa tukileta hiyo ng'ombe tunakuja tunagawana. Kwa sababu tumewapiga maadui. Eti watoto wa mama yangu japo wa mwanamke mwingine unamuita adui. Unampiga alafu unanyang'anya ile ng'ombe. Alafu sisi tunakuja kusherehekea kugawana. Lakini sasa nakuhubiria katika ulimwengu wa roho. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Shetani adui yako lazima aachie mali yako.
Ndio.
Lazima aachie kiwanja chako. Lazima aachie pesa zako.
Ndio.
Lazima aachie biashara yako.
Amen.
Lazima aachie kazi yako.
Amen.
Lazima aachie afya yako.
Amen.
Lazima aachie kipawa chako.
Amen.
Lazima aachie nyota yako.
Yeah.
Nisaidie kwa kelele kusema ndio.
Yeah.
Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Akawaambia tutatamalaki hakika. Tutashinda hakika.
Amen.
Utafaulu hakika.
Amen.
Utafanikiwa hakika.
Amen.
Utabarikiwa hakika.
Ndio.
Utafanikiwa hakika.
Amen.
Utaolewa hakika.
Amen.
Utapata kazi hakika.
Amen.
Biashara itafanikiwa hakika.
Amen.
Huduma itainuka hakika.
Amen.
Familia itabarikiwa hakika.
Ndio.
Utabeba mimba hakika.
Ndio.
Utazaa mtoto mzuri hakika.
Ndio.
Nisaidie kusema hakika.
Hakika.
Utafanikiwa Utabarikiwa Utainuliwa Utapaa Utatamalaki Utatawala Sema kwa sauti hakika.
hakika. hakika. hakika. hakika. hakika. hakika. Hakika.
Yesu, makofi ya shangwe.
Amen.
Soma Samueli wa pili 8:6. Samueli wa pili 8:6. Naenda kwa mwanaume wa pili. Nisaidie kusema amen. Naenda kwa mwanaume wa ngapi?
Pili.
Naenda kwa mwanaume wa pili. Jina lake anaitwa Daudi.
Amen.
Huyu kijana alianza kuwafundisha Israeli ujasiri akiwa kijana mdogo kutoka kuchunga kondoo.
Amen.
Wakati Goliathi alikuwa anatukana taifa na jeshi la Bwana, lakini aliposimama kusikia sauti ya matusi yale, Daudi aliapa moyoni akasema, kufa na nife, lakini huyu asiyetahiriwa asitukane tena Mungu wa Israeli na jeshi la Bwana.
Amen.
Kaenda mbele ya mfalme akamwambia, mfalme, mimi ninaomba niende nikasimame mbele ya mtu huyu, nitapambana naye peke yangu. Mwambie jirani yako, nitapigana hivi vita peke yangu.
Nitapigana hivi vita
na nitashinda peke yangu.
Nitashinda peke yangu.
Nitatamalaki peke yangu.
Nitatamalaki peke yangu.
Nitatawala peke yangu.
Nitatawala peke yangu.
Nitachuma mchumo peke yangu.
Nitachuma mchumo peke yangu.
Nitapata faida peke yangu.
Nitapata faida peke yangu.
Kwa jina la nani? La Yesu. Akamwambia Sauli, mimi nataka nisimame mbele ya Goliati, nisisikie tena matusi juu ya Bwana Mungu wa Israeli na juu ya jeshi la Bwana aliye takatifu.
Amen.
Sauli akamwambia, mwanangu, huyo ni shujaa toka utoto wake, amejua vita, ana zana za kutisha, ni mtu mzoefu. Lakini Daudi akafikiri, mzoefu kuliko Mungu, shujaa kuliko Mungu, mkubwa kuliko Mungu, zana zake kuliko za Mungu. Akamwambia Sauli, hapana, hapana, hapana. Hebu mwambie jirani yako, hapana, hapana, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa Mungu wangu, mimi nitatamalaki, mimi nitatawala, mimi nitateka mateka, nitamuua Goliati.
Kwa Mungu wangu mimi nitatamalaki, mimi nitatawala, mimi nitateka mateka, Nitamuua Goliati.
Sauli akasema, basi na ngoja tukuvike mavazi ya vita. Mwanangu, ngoja. Daudi akasimama akasema, sasa ananivika nini mtu huyu? Joho mpaka chini, Daudi analiburuta. Kofia mpaka mabega, Daudi linamwelemea lielement. Lifumo kama hii mbao, kama ukiniambia nitumie hii mbao kama mkuki, ndugu yangu, si hata mawazo yako yameenda huko ninakotaka kuelekea. Daudi akaona haiwezekani, limkuki kama hili, lijoho kama hili, hata ninapomwendea siwezi. Lielement limekuja mpaka kwenye mabega. Jamani, vitu hivi hebu nivulie, niache niende na joho langu lile lile la kuchunga kondoo, Kombeo ile ile ya kuchunga kondoo, Nguvu zile zile za Bwana nilizokuwa nazo kwa Haleluya!
Ndio. Ndio. Amen.
Akamwambia neno la ajabu la ujasiri.
Ndio.
Nilipokuwa hivi hivi machungani, alikuja dubu, Nikamnyang'anya kondoo, Nikampasua kinywa chake.
Ndio. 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 Ndio.
Alipomshika kondoo mdogo, ananyonyaye, simba na nguvu zake, Nilikamata makanwa yake.
Ndio. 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 Amen.
Nilimtoa makinda ya kondoo.
Ndio.
Nilimrarua makanwa yake.
Ndio.
Akae vipi Mfilisti huyu asiyetahiriwa?
Ndio.
Nipeni nikasimame naye.
Amen.
Wangapi wana ujasiri wa kusimama mbele ya maadui zao?
Amen.
Hebu mwambie Yesu, nipe nafasi, nipe nafasi.
Yesu nipe nafasi.
Nisimame mbele ya maadui zangu, niwararue, niwararue, niwapige, niwapige, niwatokomeze, niwatokomeze, niwaangamize, niwaangamize, kama Daudi alivyomwangamiza Goliathi. Piga kelele, sema na wapiga, na wapiga, Kwa jina la nani?
Nawapiga, nawapiga. Na Yesu.
Ehe.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Daudi akaweka ngome katika Shamu.
Sasa huyu mwanaume baada ya kushinda na kuchukua utawala, akaenda sasa kuweka nini?
Ngome katika Shamu.
Nenda ukaweke ngome mahali ulipo.
Amen.
Kaweke ngome kwenye huduma yako.
Amen.
Kaweke ngome kwenye biashara yako.
Amen.
Kaweke ngome kwenye familia yako.
Amen.
Ili upate kuwajulisha ulimwengu au kuadhirishia ulimwengu.
Ndio.
Mungu wako ni Mungu aliye juu sana kuliko Mungu wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Shamu ya Dameski.
Shamu ya Dameski, maana makao yako, biashara yako, kazi yako, popote ulipo.
Na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi.
Na maadui zako zote waje wawe watumwa wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Washami wote wakaja kuwa watumwa wa nani?
Wa Daudi.
Ehe.
Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda.
Maadui zako wote lazima walete zawadi kwako.
Amen.
Lazima walete mafanikio kwako.
Ndio.
Lazima walete faida kwako.
Ndio.
Biashara yote walete kwako.
Ndio.
Wateja wote walete kwako.
Ndio.
Tenda zote zije kwako.
Ndio.
Milango yote ifunguke kwako.
Ndio.
Mafanikio yote ije kwako.
Ndio.
Uzuri wote uje kwako.
Ndio.
Faida yote ije kwako.
Ndio.
Na wakuletee zawadi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akampa Daudi kushinda kila alikoenda.
Ndio.
Mungu akupe kushinda kila utakakokwenda.
Amen.
Iwe Kariakoo, sema nashinda.
Nashinda.
Sijasikia sauti, sijasikia sauti, sijasikia sauti.
Amen.
Yerusalemu, iwe Kariakoo, iwe Skanska, iwe Salasala, iwe Arusha, iwe Iringa, iwe Babati, iwe Kenya, iwe Skanska, iwe Tegeta, iwe mbinguni, iwe duniani.
Nashinda. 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 Nashinda.
Hebu inuka uambie watu wawili, nashinda, nashinda, nashinda kwa sauti. Nashinda maadui, nashinda maadui, nashinda kifo, nashinda mauti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shangazi, pigwa! Mzimu wa mjomba, pigwa! Pigwa! Nakupiga! Nakupiga! Pigwa! Nakupiga! Pigwa! Nakupiga! Pigwa! Kwa jina la Yesu! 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 Umekula usiku, kwa jina la Yesu. Nakutana na wewe. Pigwa! Umekula mchana, pigwa! Nakutana na wewe. Pigwa! Umekula mashambani, kwa jina la Yesu. Na mimi, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unatoka kijijini, kwa jina la Yesu. Unakuja mjini, kwa jina la Yesu. Nakupiga. Pigwa! Nakupiga. Pigwa! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakunja mikono yako. Kwa jina la Yesu. Nakunja miguu yako. Kwa jina la Yesu. Nakutoboa macho. Kwa jina la Yesu. Nakuziba masikio. Kwa jina la Yesu. Usione maisha haya. Kwa jina la Yesu. Kwa mara nyingine. Kwa jina la Yesu. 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 Nanena afya. Kwa jina la Yesu. Nanena baraka. Kwa jina la Yesu. Nanena mafanikio. Kwa jina la Yesu. Nanena uzima. Kwa jina la Yesu. Nakujaliwa kwa amani. Kwa jina la Yesu.